Mioyo yetu imejaa furaha na shukrani. Danieli akatupwa ndani ya tundu la simba. Kwa nini? Anaonekana Danieli ameihalifu amri halali ya mfalme, a legal decree from the king, ambayo iko kinyume na Mungu wake. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Unajua magumu yaliyokupata wewe yalikupata kwa sababu mimi nilikataa utekaji. Umenielewa eh? Yalikupata kwa sababu mimi nilikataa, mpaka leo nakataa vile vile. Umenielewa? Mpaka leo nakataa vile vile. Mpaka leo. Si ukae. Si ukae ulegeze makongolo hapo. Ndio wewe ukaingia kwenye magumu haya. Sababu mpaka leo mimi nakataa vile vile. Mungu hataki, sheria ya nchi haitaki, dini nayo haitaki, jasusi naye hataki, na wanae nao hawataki, na nchi pia nayo haitaki. Hayo yako vile vile. Sasa ndiyo sasa wewe ukaingia kwenye shida hiyo. Baadaye Danieli kwenye tundu la simba anashangaa simba wanatembea tembea hivi, wako na Danieli wanatembea tembea hivi, ila Danieli anashangaa mbona hawamng'ati? Danieli anawagusagusa, ni simba kweli? Ni simba, ni masimba hasa. Ila kusudi aliloitiwa Danieli halijaisha bado. Kusudi mwanangu liloitiwa kama halijaisha, simba wote wa shimoni hawana nguvu juu yako, asema Bwana majeshi.